Geuke dada yako ukatembee na baba kama huyu. Kwa nini wasichana kazi nyinyi mna tamaa? Eh? Kwa nini mna alikudanganya na nini huyu? Unalia kweli, unalia unafiki wewe.
Nisamehe.
Wewe dada. Ah, ndio nyanyuka ukalimaliza sekeseke lako na mkeo. Nyanyuka.
Leo nakuletea video ambayo tuliweza kuirekodi. Hii ilikuwa ni fumanizi ya bosi ambaye alikuwa akitoka na dada wa kazi. Sasa kumbe bosi amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi kwa muda mrefu, na mwisho wa siku mke alifanikiwa kujua kwamba mume wake anatoka kimapenzi na bosi, na dada wa kazi. Sasa mke aliandaa mtego. Baada ya kuandaa mtego akaweza kugundua kwamba siku fulani mume wake anaenda guest na huyo dada wa kazi. Sasa aliweza kutupigia simu kwamba nakwenda kumfumania mume wangu, kwa hiyo naomba muwepo kwenye tukio hili muweze kujishuhudia nyinyi wenyewe, pengine mume wangu akirekodiwa kwa kamera ataacha hiyo tabia ya kuchepuka na dada wa kazi, ataona aibu kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo akiona mambo ya kamera pengine anaweza akaacha asirudie kabisa. Sasa tulifika eneo la tukio na tulifanikiwa kurekodi video nzima ya huyu jamaa ambaye alienda kufumaniwa, ambaye kwa muonekano ukimtazama ni mtu mzima na mvi anazo kabisa. Sasa kwenye video hii kuna namna ambavyo tulifika reception, yule mhudumu wa guest alikuwa ni mgumu sana kuruhusu tukio hilo likafanyike, lakini mwisho wa siku aliweza kumzidi nguvu na tukio likaenda kufanyika la fumanizi. Sasa na kuacha utazame video hii namna ambavyo bosi akifumaniwa akiwa na dada wa kazi wakiwa guest wanachepuka. Chukua hii, acha kuchepuka.
Huyu kaja kumfumania mume wake ambaye ni kakaangu mimi. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi tuonyeshe ushirikiano tu. Hayo mambo ya mapolisi sisi hatuyataki.
Mimi sijakataa, lakini sheria ni kwamba ni lazima hapa.
Ingekuwa mume wako ungeenda polisi kwanza, ingekuwa mume wako kwanza ungeenda.
Sijakataa, mimi siko kwenye kiingilio.
Namba ya chumba uliona kwenye uliona.
Tulia wewe, tulia.
Wewe
Ndio hiki 103.
Ngojeni kwanza, subirini kwanza. Subirini kwanza. Hapa pigiki mtu.
Mwache.
Ehe, hapa pigiki mtu. Sogea huko na wewe.
Unamtukana nani macho hiyo? Unamtukana nani macho?
Baba, tulikuheshimu kama baba yetu. Yaani mtu mzima wote jamani.
Maskini.
Kakaangu imekuwaje?
Hapana. Huyo dada.
Imekuwaje? Mbona hivyo? Jirani, mbona unanitia aibu?
Huyo dada vipi?
Mbona tutia aibu wewe mzee? Nilikuwa nakuheshimu kama baba yangu.
Na huyu dada anajifanya dada wa kazi, kumbe hamna kitu.
Yaani kama baba nakuheshimu kama baba yangu.
Mwacheni.
Umetudhalilisha.
Umetudhalilisha.
Mwacheni, mwacheni.
Umetudhalilisha sio kidogo.
Jirani, mbona aibu hiyo?
We dada vipi uko juu?
Imekuwaje?
Haya.
Ha?
Kaka imekuwaje?
Ina maana mmepanga.
Umepanga nini? Umepanga nini?
Nauliza mmepanga?
Unatuaibisha.
Ushuke uwe na adabu kaka.
Unatudhalilisha wewe. Na msichana vipi huyu kama
Mkeo.
Hapana,
dada bwana?
Kazi yule pale.
kakangu.
Baba Juma.
Unajishughuliza nini kuna wewe?
Jamani, baba na aibu huyu.
Unafiki tu.
Haya.
Sara.
Unalia nini wewe Sara? Unalia nini wewe? Unalia nini?
Anajifanyaga
Kinachokuliza
Unafanya kazi unafiki wewe.
bosi bosi, kumbe unatembea na mume za watu.
Anajifanya kazi kumbe mumewe.
Ya, yani nyie kaka umeaibika kakaangu.
Jamani.
Kakaangu umetia aibu. Mimi wifi yangu msamehe kwanza kwenye hili. Wewe mwanamke.
Ungekuwa wewe ungeweza.
Ah.
Mume anauma mama, mume anauma.
Mimi nimesema hapa pigiki mtu. Sikiliza mama.
Kwanza wewe, njoo huku kwanza. Sogea
Wewe. Mwacheni kwanza.
Naomba niongee na mume wangu. Naomba nimsikie sauti yake.
Sikiliza wifi.
Nahitaji nimsikie sauti yake.
Sikiliza kwanza. Hapa mna kupigana.
Baba Juma. Umeamua kunisaliti. Umeamua kutembea na msichana wangu wa kazi. Sara.
Ni aibu kubwa sana.
Aibu kwa kweli.
Hii ni aibu mtaani.
Umekosa wanawake mpaka utembea na msichana wa kazi.
Sawa, lakini na nyie tulieni.
Sogea huku.
Haya ni mambo ya kifamilia, subirini.
Hata sisi wenyewe familia sasa nyumbani.
Si wenyewe baba yetu.
Nilikuwa naomba nizungumze na mume wangu.
Sikatai, wifi sikatai, sikatai.
Tafadhali naomba mkae kimya.
Jamani.
Wifi nisikilize. Ulinipigia simu.
Siwezi nikakusikiliza.
Wewe ulinipigia simu, sikupigia simu.
Naomba nizungumze na mume wangu. Naomba unipe nafasi.
Subiri.
Nataka nikuulize.
Ongea.
Unacholia huko juu. Tolee nje huku kwanza.
Nataka nikuulize Baba Juma.
Njoo tolee nje huku.
Mwache, mwache, mwache.
Umeamua kunisaliti, si ndio?
Hapana mke wangu.
Hapana, uko kitandani.
Naomba unisamehe. Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe, nakupenda mke wangu.
Unajiziba nini? Fungua hilo dule tuone.
Sasa anaona aibu au kusudi?
Sala.
Namtizama. Haki ya nani?
Kwa yote niliyokutendea Sala.
Toa huo mto.
Yaani mpaka nimechoka.
Sala, kulea kama mtoto wangu Sala. Nimekufanyia mambo mengi sana Sala. Leo unadiriki kweli kutembea na mume wangu. Sala, kweli wewe unaamua kweli mimi kunisaliti?
Na aibu, si mama yako huyu, si mama yako huyu na baba yako wewe.
Makubwa ni aibu.
Aibu.
Lione sura ndogo kapi liponi.
Sura ile. Baba kudhalilisha wanao.
Haya, aibu kimekukuta msichana.
Haki ya nani mzee zima ovyo.
Mzee zima na wewe uleta aibu. Sura na kushuka fiu.
Mimi nimeshakudharau.
Huyu baba yani siamini kitendo alichokifanya.
We Sala. Asogea huko jamani. Haya, mpepeeni. Sala. Nyie wifi sasa nawe imekuwa kaka, unaona sasa
Unaona sasa?
Mwache.
Mpepe mgonjwa huku.
Mpepe mwenyewe huyo.
We mama vipi?
Ampepe bwana. Sasa anapotoka anataka kukimbilia wapi?
Kaka pita.
Unataka uende wapi?
Uenda wapi?
Njoo mpepele mgonjwa wako,
Dada yangu pepea.
Wewe.
mke wako wako njoo hapa wewe.
Anapepea kwani nani anasababisha? Anasababisha nani? Mzushe huyo.
Hebu pisha. Nipishe.
Hamna kuondoka, hamna kuondoka.
Nipishe kwa nipishe. Nipisheni kwanza.
Unaenda wapi wewe? Si umefumaniwa wewe?
Ni aibu tu. Ovyo.
Mzee zima ovyo.
Oneni mmesababisha mama watu wamepata shida.
Na dada. Hamna kuondoka. Tena wewe napiga polisi kwanza.
Sawa, aondoke, muache.
Huyu ndio aliyosababisha.
Nyie jamani, njooni tumwangaikie mama wa watu.
Kwa nini wewe unakupa una nani kama kuliko mwenye mume wake?
Iteni ambulance.
Ni huyu hapa.
Sawa, ndio muache.
Wewe Majuma.
Ampepe kama ni mkeka na ampepee hapa.
Mbebe jirani yako.
Njoo mpepe.
Jamani.
Huyu dada mpepe, njoo.
Mmeamua mtuzalilishe, si ndio?
Njoo. Njoo.
Jamani.
Njoo kwa kusemea nani?
Kwa hiyo mnatuzalilisha?
Jamani, iteni ambulance.
Sasa wewe yule unatetea wifi yako nini?
Mpepee huyu.
Huyu mpepe mwenyewe.
Mnatuzalilisha?
Sikiliza, mimi ndo mwenye wifi yangu na huyu ndo kakaangu. Uchungu anaosikia wifi yangu mimi pia nausikia, lakini wewe una haki ya kumvutavuta huyu, kwani bwanako?
Majuma. Majuma. Majuma.
Huyu hapa, huyu dada huyu aje apepe hapa.
Muache, sema na jirani yako, muache.
Unatetea uzinzi. Unatetea uzinzi.
Sitetei.
Baba,
Sitetei.
Sasa
Sasa wewe mzee.
tumekuheshimu kama baba huna
njoo mzushe marehemu.
Hii ni familia, kumbuka, hii ni
maana.
Njoo mzushe marehemu wako.
familia.
Aya njoo.
Hebu mpepeni bwana.
Samahani jamani. Majuma, amka,
Wakusemee nani?
Wifi.
Majuma.
Mpepe, mpepe.
Majuma.
Nyanyua jamani.
Majuma.
Wifi.
Majuma, hebu mshike huko.
Wifi yangu.
Mama.
Wifi yangu kama una nani, ulifuata nini huko?
Jamani.
Ah, dada. Uko vizuri?
Wifi.
Bwana.
Haki ya Mungu.
Nenda nyumbani.
Jamani, nyanyua. Nyanyua.
Uende wapi?
Twende nyumbani wapi?
Hakuna kuondoka.
Unaona anavyokuchekea hapa?
Hapa polisi moja.
Uende wapi?
Macho makubwa
Muone sura
Ndio
kabuni.
alivyokunja.
umesababisha yote haya yatokee.
Na huyu.
We dada, mbona huelewi? Wewe sawa ni kakaangu,
Baba.
Bado haijaisha.
lakini kwenye hili umekosea.
Ondoka.
Dada, nisamehe sana.
Tuondoke mdogo wangu. Tuondoke.
Nisameheni sana.
Pole ndugu yangu.
Sasa labda tujue
Kinachokuuliza kitu gani? Haya uoni.
eti mzee, kwa nini umeamua kutembea na dada yako wa kazi?
Na.
Si una mke na mke huyu hapa. Eti.
Bwana shetani tu alikuwa amenipitia.
Shetani wapi?
Shetani.
Shetani wapi? Unaongopa.
Shetani.
Tuondoke, tuondoke.
Ni shetani tu alikuwa amenipitia.
Kwa nini ukutafuta mwanamke mwingine?
Tuondoke dada, tuondoke. Mama utembea na binti wa kazi.
Jamani, ni bahati mbaya tu.
Na wewe umejiegesha tu hapo hata ya uoni dada.
Ni bahati mbaya
Una
Akili hata hana
tu.
sura gani?
huyu dada.
Tusameheni sana jamani. Bahati mbaya tu imetokea tu kwa kweli.
Kaka, kwenye hili hakuna bahati mbaya. Kaka, kwenye hili hakuna makusudi. Wewe kaka umezamilia. Kaka wewe na utu uzima wakwenda kutembea na mtoto kama huyu. Sawa, ndio hapa natetea usipigwe.
Miaka 14.
Japo wewe ni damu yangu, sikatai. Unanielewa? Natetea usipigwe kwa sababu wewe nini? Damu yangu. Kaka wewe umeitia aibu familia, wewe ndo mkubwa.
Kione hiki dada kinakumbatia kabisa.
Basi nisameheni sana.
Eti uone aibu mbele yetu bado unamkumbatia.
Hamna kwenye hili kusamehewa.
Na huyu
Ipo kutembea na huyu.
mshahara ule na mume wa
Mwache, mimi familia.
Sasa
mtu ule.
Naongea mimi familia.
Familia ni huyu familia yako.
mshatufumania tayari, si basi inatosha.
Huyu familia yako.
Unatoa wapi sauti kaka? Kaka sauti unaitoa wapi?
Haya, nyanyua, njoo tunyanyue.
Ushaharibu.
Haya, njoo.
Tumtoeni jamani, mama ajisikia vibaya.
Mtoeni nje.
Twendeni.
Tumtoe.
Mtoeni nje.
Tumtoe nje. Twende mama, pole.
Tunatia aibu kwenye. Toka nje, toka nje.
Kaangukia hapa.
Hamna kusamehe, toka nje.
Tuondoke dada.
Toka nje.
Tuondoke nje. Wewe muda tuna banana.
Mtizame wewe. Wewe mimi alijaisha, huyo ni baba yangu, alijaisha.
Basi mwacheni, mwacheni.
Na mheshimu kama baba yangu mzazi, alijaisha umemdhalilisha.
Apate hela. Tuondoke nje, tuondoke nyumbani. Mwache na upuuzi wako.
Kitu gani? Nyumbani.
Sasa umemshuhudia kakako?
Nimemwona
Unamwambieje kakako na ndio ushamfumania hapa?
kaka.
Cha kumwambia mimi yani hata sijakiona kakaangu. Yaani amenifezesha, amenitia aibu. Ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia, mimi sipendelei, mimi sitetei. Huyu kweli ni kakaangu. Nilimwambia wifi yangu nje kama kweli nitamkuta kakaangu ndani. Yaani kaka, narudia tena kaka. Usiniombe samani. Mimi sio kuomba samani, wewe kumwomba samani mkeo. Yaani umetuvua nguo familia nzima. Umetuzalilisha kakaangu kwenye hili. Na utu uzima huu kakaangu, wewe mtoto kama huyu kweli? Haya, wewe huyu alikuwa anakupa nini hasa mpaka umgeuke dada yako ukatembee na baba kama huyu? Kwa nini wasichana kazi nyinyi mna tamaa? Kwa nini mna alikudanganya na nini huyu? Unalia kweli, unalia unafiki wewe.
Nisamehe.
Wewe dada. Ah, ndio nyanyuka ukalimaliza sekeseke lako na mkeo. Nyanyukeni twendeni. Ukajue mbivu na mbichi nyumbani kwako.
Dada, lakini naomba unisaidie.
Mimi sina cha kukusaidia, nilishasema. Nikikukuta kweli kwenye eneo kama hili, nitakuwa upande mmoja na wifi yangu.
Lakini dada, na wewe ni mwanamke, siku nyingine unaweza kuja kufumaniwa na shemeji.
Kumbe unayajua. Kama mimi ni mwanamke siku nyingine naweza nikafumania. Yule mwanamke mwenzangu siwezi kukaa upande wako, wewe kakangu umezidi. Ndio mnyanyuke hapo.
Inuka. Inuka.
Unasema kamera yake anashacha kamera pale nini?
Basi basi kamera basi. Tushaibuka, tushaumbuka tayari. Zima kamera yako mwandishi.
Haya, sawa sawa, nishazima.
Mwandishi habari usitoe hiyo taarifa bwana kwenye vyombo vya habari.
Sawa.
Usipeleke bwana, nakuomba bwana. Nitakupata fedha. Nitakupa 500,000. Naomba usipeleke hiyo habari katika vyombo vya habari kwenye mambo ya YouTube, sijui kwenye nini, usipeleke bwana.
Asipeleke kwa nini? Lazima ipelekwe. Lazima ipelekwe, hii lazima ipelekwe. Si umetaka kujitia aibu mwenyewe?
Ile gari yangu nitakupa mwandishi wa habari.
Una gari au una baskeli? Piteni twendeni. Piteni twendeni. Wewe umeyataka haya kakangu, umeyataka. Twendeni. Wewe chukua vikorokoro vyako twende.